Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ameir Abdalla Ameir, mbunge, Baraza la Wawakilishi kama ifuatavyo. Ubunifu ni nyenzo na kichocheo cha kuongeza ufanisi katika sekta mbalimbali za uzalishaji na kutoa huduma nchini. Matumizi ya ubunifu yameongeza ufanisi katika uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma. Aidha, maeneo yaliyonufaika zaidi ni pamoja na mawasiliano, huduma za fedha, utawala, masoko, afya, tafiti na usimamizi wa fedha za umma, mitambo inayojiendesha, kompyuta na robot. Mheshimiwa Naibu Spika, ubunifu wa teknolojia mpya ikiwemo mifumo ya TEHAMA katika uendeshaji wa shughuli za serikali, yani e-government, na kukusanya mapato ya serikali kwa njia ya kielektroniki GePG, kwa kiasi kikubwa zimechangia katika mageuzi ya kiuchumi tunayoshuhudia nchini. Mathalan, ubunifu uliowezesha kutuma na kupokea fedha kupitia simu za mkononi umeleta mageuzi makubwa ya kiuchumi nchini, hasa kwa wafanyabiashara na wananchi mijini na vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Nondo kama ifuatavyo. Serikali inajitahidi kwanza kuchochea bunifu mbalimbali hapa nchini, na kuanzia mwaka 2019 serikali imekuwa ikiendesha mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu maarufu kama Machi Tatu kwa ajili ya kualika watu mbalimbali walete bunifu zao, washindanishe, zitambuliwe na ziendelezwe, na baada ya kuendelezwa ziweze kulindwa kwa kupata hati miliki. Tangu tuanze mashindano hayo tayari bunifu 283 zimesha hakikiwa, 38 tayari ziko sokoni, nazo hizo zinalindwa kwa ajili ya kuingia sokoni. Kwa ujumla wake, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaona umuhimu sana wa kuchochea bunifu kwa ajili ya maendeleo ya uchumi. Ndio maana vile vile tunasaidia vijana wetu ambao wanaenda na bunifu mbalimbali katika mashindano ya kimataifa, na baadhi yao wameshinda tuzo mbalimbali, na sisi tunawachochea waingie sokoni kwa ajili ya kubiasharisha bunifu zao.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.